Ndugu yangu, kama wewe pia hauko sawa, unaweza tu tuambia kama hauko sawa.
Mimi niko sawa. Ama niende nimjaribu yeye mwenyewe saa hii. Kama sikutii mimba saa
Mimba. Na wewe nikuulize, wewe ndio umeleta maneno yako.
Wewe. Wewe, wewe.
Unataka kukosanisha hapa hivi familia.
Wacha kunishika na
Unasikia?
Wewe.
Umeleta hivi vituko hapa hivi.
Auntie, usilete hasira zote kwangu.
Wewe ndio umeleta vituko hapo saa hizi. Eh? Wewe ndio kulani.
Haya, anza.
Piga.
Eh, piga.
Wewe piga nguo.
Piga. Pia mimi nipige.
Piga.
Naweza toa.
Piga. Kama mbaya ni mbaya.
Mbaya ni mbaya.
Piga.
Sawa.
Ah, ah, na ah, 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 wewe funga. Mimi sitaki mambo mengi.
Mali imefikia.
Fanya ujinga gani?
Ujinga tena. Na mimi nimeleta mtoto. Si nishachukua mbuzi. Nimekuletea mtoto. Mweno kulingana na mila desturi ya familia yetu, siwezi nikakaa na huyo mtoto.
Hapa na unaongea venye unaongea hivi.
Hakuna tabia mbaya sana ndio. Si umeakiri yangu.
Wacha kusumbuana na
Fanya maneno ya madawa ya kunifumba mimi macho.
Wewe mimi mtoto simchukui. Na hakuna yeyote mwenye atakulelea mtoto unless wewe mwenyewe urudi na yeye ujue venye utafanya.
Sirudi na mtoto.
Hivyo ndio nimeamua.
Sirudi na mtoto mimi nimekwambia.
Na utamchukua.
Siwezi mchukua.
Sasa utaachia nani?
Wewe.
Mimi.
Eh.
Unajua leo nilikuwa nimekuja kwa amani, ni venye tu Kito amenidanganya.
Amekudanganyaje?
Si amenidanganya ako peke yake, hata nikafikiri
Hi guys, welcome to Kito Smart KETV, the channel number one. If you see that we support or we do something good in our societies, bas, you can comment down there as ama piga like pale tukisonga. Mi nikiendelea kuongea, the auntie is coming. Auntie kuja. Auntie kuja. Auntie pole, nilikudanganya niko peke yangu, lakini niko na huyu mkwe wako hapa.
Nilijua tu ni ujinga yangu. Na mtoto sichukui.
Wewe umeambiwa aje ni mtoto?
Yule sichukui, nimemuona, nishamuona.
Wewe umejua aje?
Ah, nimemuona. Si nimewaona.
We kaa
Nilijua tu. Wewe uaminifu wako ni uko chini kabisa.
Bravo.
Nilijua tu. Sasa wewe umefanya ujinga gani?
Ujinga tena. Na mimi nimeleta mtoto. Si nishachukua mbuzi. Nimekuletea mtoto. Mweno kulingana na mila desturi ya familia yetu, siwezi nikakaa na huyo mtoto.
Na mtoto sichukui.
Mimi nimekuletea mtoto.
Wewe kama umeshindwa kulea mtoto, mpeleke, unajua children's home.
Mimi sijashindwa kulea mtoto.
Umpeleke usaidiwe.
Kama naweza nunua sharpshooter ya 5,000. Naweza shindwa kulea mtoto.
Nimesema kama sasa umemletea nani?
Nimesema Wewe.
Mimi ndiye nilizaa.
Eh?
Ah, mimi ndiye nilizaa.
Wewe ndio ulifanya maneno yote.
Mimi nilifanya, mimi ndiye nilizaa.
Mpaka Unafanya maneno ya madawa ya kunifumba mimi macho.
Wewe mimi mtoto simchukui. Na hakuna yeyote mwenye atakulelea mtoto unless wewe mwenyewe urudi na yeye ujue venye utafanya.
Sirudi na mtoto.
Hivyo ndio nimeamua.
Sirudi na mtoto mimi nimekwambia.
Na utamchukua.
Siwezi mchukua.
Sasa utaachia nani?
Wewe.
Mimi.
Eh.
Unajua leo nilikuwa nimekuja kwa amani, ni venye tu Kito amenidanganya.
Amekudanganyaje?
Si amenidanganya ako peke yake, hata nikafikiri maybe kuna jambo mzuri yenye anataka kuongea.
Mimi nilijua ukijua mimi niko hapa kwa maana ungejua nimekuja na mtoto haungekuja.
Na hata ningejua, hata ninge right ningejua tu ni wewe.
That's why amesema hivyo.
Sijui ningetoa wapi fimbo mzuri nikuje wewe, inafaa tu kutandikwa kwa hii kiara yako.
Mimi nitandike?
Juu hauna akili.
Mimi nitandikwe?
Ndivyo.
Eh?
Ndio.
Kwa nini?
Hauna akili. Imagine mtoto mzuri na hutaki kulea mtoto, wewe ni mwanaume aina gani?
Uzuri wake uko wapi?
Tena una heshima mbaya unanisimamia mimi.
Eh, mpaka nikusimamie.
Unajua wewe akili yako ni mbaya kabisa.
Unifumba macho.
Ndio maana yake msichana hata hakutaki.
kunifumba macho.
Si unaona?
Na kwa wapi sasa msichana mwenyewe?
Hadi sai.
Yuko wapi msichana mwenyewe?
Hakuna.
Ashatoroka.
Kutoroka wapi? Ndio hauna akili ya kupembeleza bibi yako arudi nyumbani. Mtoto ujue venye utalea. Jua ndio ulianzisha maneno.
Mimi mambo na mtoto,
Umefanya mtoto utalea na utamlea.
Sikomo.
Utamlea.
Sikomo kabisa.
Mtoto lazima ule.
Hiyo mambo na mtoto.
Utamlea. Lazima umlee.
Hapana, hapana.
Lazima umlee.
Wewe mwenyewe ujue mahali mtoto utampeleka.
Hakuna kwenye nitampeleka. Mtoto lazima umlee. Lazima, lazima, lazima.
Eh, hapana.
Mtoto lazima umlee. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda kuleta mtoto? Lazima umlee. Wewe ndio venye unafanya mtoto akihuzunika.
Mtoto.
Simchukui, simchukui, simchukui.
Ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu mtoto, ndio huyu mtoto.
Mtoto ni wako, mi simchukui. Ukiniona ni maiza.
Hapana.
Hamufanyi vizuri kufuruka. Mtoto analia, hamufanyi vizuri.
Si hiki Kimwanaume ndiye kinafanya. Eh?
Nani? Hamfanyi vizuri Bramwell.
Hiki kimwanaume ndiye kina
Hizi hata ungekuja peke yako. Nisikize, ungekuja peke yako uongee kwanza.
Ona, hata ana heshima.
Ungekuja peke yako uelezee ndo wakikubali uende ulete mtoto.
Ona.
Huyu hawezi kubali.
But si kwenda kuleta mtoto hapa na unaongea venye unaongea hivi.
Aje. Hakuna tabia mbaya sana ndio. Si umeakili yangu.
Wacha kusumbuana na huyu mtoto. Wacha kusumbuana.
Utamlea, ukatae ukubali.
Wewe ongea na anti vizuri.
Lazima umlee.
Huyu hata nikiongea na yeye maneno yake
Bas,
Mimi
nishashinda.
Nyinyi ongeleshani venye mtaongea but si kuleta mtoto kwa vitu kama hizi.
Mimi hata ona ijaisha mwezi.
Sawa. Umeleta drama mbele ya mtoto. Ongeleshaneni kwa
Mwezi ichaisha umeanza kukonda tumbo. Sababu msichana akupiki.
Ameanza kukonda tumbo.
Eh, ameanza kukonda.
Sasa umeanza tena matusi, si ndio?
Si ndivyo? Sio wewe nini ingine?
Wewe jua mahali utaweka.
Ulichukua mbuzi, saa hizi ndio huyo unaniletea mtoto.
Mwenyewe.
Kwani ni nini yenye ulinilipa? Mimi sio maid. Enda tafuta wale watu wa kulea watoto. Sawa. Wapi?
Mimi.
Ndio sijui children home ama sijui ndio wapi. Umpeleke aende alelewe huko.
Wewe mwenyewe utampeleka.
Simpeleki, si wewe mwenyewe ndio uko na mtoto. By the way, ukitembea uulizie utaambiwa Beatrice hana mtoto.
Mtoto si wangu.
Sasa ukinipea itakuwa nimeiba. Hiyo ni damu yako, ujue venye utalea. Mimi sitaki kujua ukweli, sijui ni yako.
Wacha kusema damu yangu. Hii si damu yangu.
Utamlea ukatae ukubali, utamlea.
Hii si damu yangu. Hii si damu yangu.
Eh?
Eh? Hii si damu
Lazima utamlea. Lazima ama uite shosho yake akuja amchukue, lakini si mimi. Sawa, tumeelewana. Utamlea hata kama naona unaitoka jasho kwa kile kipara chako, utamlea.
Umeona sasa matusi.
Ya, nakwambia ukweli, naona kinakutoka sana. Utamlea ukatae ukubali, ama uite shosho yake akuja amchukue.
Wewe muite.
Mimi siwezi nikamuita, si nyinyi ndio mko na mahusiano. Wewe si ulileta ugomvi kwa boma, amani hakuna. Kwenye tunatembea saa hizi ni historia mbaya. Bado tena
Historia mbaya. Na wewe ndio umeleta historia mbaya yote.
ni wewe kwanza. Imagine unaona unanisongea hata hauna heshima eh? Ujui mimi ni anti yako bado.
Wewe, Ile kupanga kwako ya kunifumba macho ndio imeleta hii shida yote.
Muite, ite shosho yako. Wacha kutoka kichasha hapa, ite shosho yake akuje achukue mtoto, ama la sivyo ujue venye utaenda na mtoto, sio mimi.
Jasho ni yangu. Jasho ni yangu.
Tumeelewana? Sio mimi, sio mimi, nimeukataza.
Wacha nikwambie.
Unajua kupingana haisaidii. Si muelewane tu kama.
Tutaelewana na mtu kama huyu?
Huyu ndiye haelewi.
Tutaelewana na yeye, hebu muone.
Anataka niende na mtoto. Nimemwambia vizuri.
Na ni lazima.
Kulingana na mila na desturi, mimi sikai na mtoto. Kwanza mtoto
Utaenda na yeye.
Lakini Bramwell, hata pia mimi naona umekosea.
msichana bwana.
Una kama kitendo kama hicho, we ungeita huyu anti venye umemuita hivi.
Surely.
Yes.
Au ungekuja na mtoto.
Na mtoto, na mtoto vile analia.
Au ungekuja na mtoto.
Ndio nasema Mungu ananyima wengine watoto wenye wanajua kulea, anapea vitu vya kipara hivi venye havijui kulea watoto.
Kwanza ukuje uambie Ukiona anti amekataa ama amekubali ndo uende umletee.
Ni bora hata angenipea mimi.
Anti mtoto ndio huyu.
Wewe ona.
Kukuja hapa na mtoto ukiwa ushawaka. Hatujui hata ni mangapi- Hatujui hata ni mangapi amefanyia mtoto kwa barabara wakikuja.
Surely mtoto ona venye analia. Ona venye mtoto amekonda.
Maybe
Huyo mtoto hakuwa hivi.
Shangazi.
Mtoto ameisha.
Shangazi.
Inafaa tena mtoto aende apimwe aangalie venye yako.
Shangazi. Shangazi. Ungejua niko hapa haungekuja. Sasa kwa vile umenipata tu abruptly hapa, mtoto tufanyaje?
Aje. Mtoto ni wako.
Sikizaneni hivyo.
Mtoto ni wa wako.
Au useme ni wangu. Wacha tupate suluhisho mahali ambapo mtoto anakaa.
Ni kwako. Sasa kwa nani? Kwangu umeona mtoto.
Unajua tukienda hivyo hatutasuluhisha kitu chochote.
Umechukua mbuzi.
Eh,
Msichana umemtwanga, sijui saizi ako wapi. Ndio huyo mimi.
Huyo vile alienda mimi sijui.
Mtoto umchukue. Inafaa ujue kwenye yako.
Si unaona? Wewe hata ungejua niko hapa ungekuja, lakini kwa vile umenipata nataka tusuluhishe.
Hata ningejua singekanyaka hata macho yangu, singetamani kuone.
Basi sasa nataka tupate suluhisho ambayo iko permanent.
Suluhisho iko hapa. Mimi wache nikupe. Chukua mtoto uende umlee.
Mimi nimchukue?
Ndio. Chukua mtoto uende umlee. Hivyo kwisha.
Ile damu ambayo sio yangu.
Ni yako. Kwani muda yote miaka yote hiyo kwani hujui?
Ah, wewe ulikuwa umenifumba macho kwa madawa yako.
Na sitaki kujirudia, sitaki kujirudia. Suluhisha hapa. Si umesema mtoto, nimekupa suluhisho. Mtoto umchukue uende naye ama uite shosho yake wa kuzaa mama yake amchukue.
Aya, sasa, wewe fanya
Kama si na kwanza na muadvise hata mlelea kwa boma yetu juu mtoto ni wa laana. Wewe mchukue juu wewe ndio unajua hiyo laana.
Anti, pia wewe unajua ni mtoto wa laana.
Mchukue. Mimi sijui, yeye ndiye anajua, si yeye ndiye amesisitiza.
Wewe pia- Pia wewe unajua ni mtoto wa laana.
Sijui.
Anti, unajua pia wewe kama umekuwa kwa hizi vitu, pia Mungu akijaribu kutumana kibogo yenye itakuja pia wewe itakukuza anti.
Ah. Wewe nandi, hata wewe ningejua namba yako singeshika.
Mweleze asikie. Shida yake mtu wa upizi kabisa. Sikiza wakueleze.
Singeshika.
Wewe ni kama hii mambo ya hii dunia wewe
Si utulie mimi niongee.
Nisikilize nini sasa?
Juu wewe
hauelewi.
Mmeanza Mungu, Mungu, Mungu
Wewe funza huyu mwanaume
wewe sikiza.
naye amekujia wapi?
huyu shangazi huyu.
Wewe tukitaja jina Mungu upendi, tunajua upendi jina Mungu. Wewe unataka tuongee dawa za kienyeji na bafu muna waganga.
E, ni hivyo ndio sasa mukwe safi.
Ndo wewe unataka hapo ndo unataka.
Ah, hivyo sasa.
Tunaamini you are still young. Acha nikwambie kitu kimoja.
Ya, sasa unaona heshima ya watoto.
Sasa you are still very young.
You are still young, sawa, unajua
Hata haujaoleka. Nasikia ulienda ukatoka. That is wewe hauna mtoto.
hiyo yote inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Hauna mtoto ndo unaona kuongea.
Hiyo ni ya kwangu.
Sikiza, ndo unaona tukiongea kuhusu mtoto, yani huwezi feel pain ya mtoto kwa sababu you are not.
Hae.
Kuna mtu ana feel hapa nje sana, ana feel hiyo mtoto uchungu.
Wacha afili, hata mimi na feel.
Una feel uchungu ya mtoto. Na mbona usimchukue ukae naye?
Ndio.
Si umekuwa ukikula pesa za huyu?
Nimchukua azi. Ha, nikikula aje alikuwa analipa kwa gharama yenye mwenyewe anajua.
Si ulikuwa ushaleta mbuzi? Bramwell, muongelesha ama tufanye uamuzi mwingine basi. Mimi sitaki kupingana na huyu.
Uamuzi hapa sikia. Uamuzi aende alee mtoto wake. Mimi silei. Unless nimeibeba mimba miezi 9 ndio nilee. Uchukue mtoto uende umlee. Hivyo.
Simchukui.
Haya, kama umchukue mimi unajua naondoka.
Simchukui. Simchukui.
Naenda. Naenda.
Simchukui.
By the way, ukiforce sijui mimi nichukue mtoto, unajua mi watu hata hawajaijua mtoto sijui nini. Watasema maybe nimeiba. Umesikia?
Watasema maybe umeiba.
Haya.
Juu wewe huwezi zaa.
Mi size. Sawa, yeye mwenyewe ajue kwenye anapeleka mtoto. Tena venye nimefika siwezi nikalea mtoto mdogo kama huyo. Yeye mwenyewe ajue.
Ati wewe huwezi zaa.
Eh, siwezi.
Na kama ndugu, kama hawezi sasa si apate huyu mtoto
Ni nini inafanya huwezi zaa?
Hati nipate.
yeye ndio achukue huyu akue wake.
Ati nichukue akue wangu. Wewe mtoto saizi anajua babake.
Eh. Si unaona?
Umemuulizia amekuonyesha babake ni mgani?
Kama yeye hajabarikiwa na mtoto, sasa si amepata mtoto?
Ah, si afadhali niende ni ya.
Eh?
Sawa, nyinyi ongeeni mkimaliza, niko tu hapa na wasikiza stoki hapa.
Ah,
Sasa kwanza ako na
Ni story yenu.
wewe unajua mimi nimechoka.
advantage. Ako na advantage. Mtoto ameshazaliwa, ameshakuwa mkubwa.
Oh.
Lakini andi nikuulize.
Eh? Wacha achukue huyo
Nini?
Anti,
mtoto.
Uliza.
andika hapa tuongeleshane. Kaa hapa anti.
Haya.
Wewe uzai basi umepata
Sina
Bramwell kaa hapa.
mtoto.
umwambia asiendelee kuniongelesha hivyo.
Eh.
Usiendelee kuniongelesha hivyo. Hasira itapanda saa hizi, unajua hata nasema hii mambo na uko itaisha. Nitakutandika kwa hiyo kiara yako mpaka ushangae.
Wewe haujabarikiwa, wewe hajabarikiwa na mtoto.
Hey, kubarikiwa ni nitamswaka ni venye anijui.
Wacha sasa achukue huyo mtoto. Eh? Ako vizuri, angalia nimemlindia mtoto.
Hey, umenilindia.
Utaswaka nini?
Eh?
Nitaswaka hiyo kiara yake ashangae. Wacha tumbo ndio imekonda saizi juu unajua apiki. Anapenda
Kiara iwezi.
Sasa usiangalie sasa matusi yake.
Okay, tuelewane anti.
Na mimi nikianza matusi,
yeah.
Anti.
We tusi, si wewe
utashangaa.
Anti, tufanye hivi.
niki yeah.
Tu feel tu huyu mtoto pia ni binadamu, si ndio? Na mkianza kufanya hivi mbele ya mtoto, pia mtoto hata yani unaona mtoto sasa analia.
Ni kweli.
Unachungu Bramwell feel tu ni wewe sasa ungekuwa wewe huyu mtoto.
Yes.
Yaani jibebe tu, ungeichukulia namna gani?
Huyu hana utu by the way. Anasema tu Mungu lakini hana utu.
Hadi wewe hauna utu, si wewe peke yako.
Mi niko nao. Ha? Mi niko nao.
Bramwell ungetaka kufanya. Yaani jibebe tu huyo mtoto ni wewe. Na unafanyiwa hivyo ungefeel aje?
Ndio ningefeel vibaya kama mwanadamu, lakini nakwambia reasons.
Unaona?
Facts ni mbili.
Hata kama haumtaki, mimi cha kwa advice hatumchukue kulingana na mila zenu, but haungeifanya public mkuje mkombane hapa. Unaona? Kitu ungefanya, ungekuja ungejileta hata bila mtoto kujua. Na uambie tu mtoto, leo nataka uende uishi kwa nani? Kwa anti, kama anti amekubali, ama kwa shosho kama shosho amekubali. Lakini amungekuja kuleta hizi madrama mbele ya mtoto, mbele ya mtoto.
Ingeleta shida baadaye ndugu. Unajua yenye ulifanya gizani itakuja julikana mchana.
Si wewe ndio ulifanya.
Si unaona?
Sasa mtoto ndio huyo.
Eh? Sasa hii vitu lazima niviweke wazi.
Kwani nani?
Kila mtu ajue. Eh?
Ati ajue. Si wazi mtoto alizaliwa ndio huyo uende umlee.
Kila mtu ajue. Hiyo niko na sababu kubwa sana ya kunifanya hii maneno niiweke wazi vile nimeiweka hivi. Eh. Kwa maana inaweza niletea shida baadaye.
Hizo ni zako. Wewe lea mtoto wako. Nina kitu. Mwambie achukue mtoto aende amlee. Simple as that.
Basi malizaneni basi.
Na kama ukiendelea hivyo kusisitiza,
Bramwell, nimewapea dakika 2 msikizane basi. Mimi nikuje nituone uamuzi wenu.
Huyu mtu huyu si wa kusikilizana naye.
Dakika tu mbili, malizaneni basi. Nani Bramwell? Mimi nimewapea ongeleshaneni kupingana isaidie.
mimi mtoto amchukue. Ni hivi, chukua mtoto uende umlee. Na kama hutaki, peleka mtoto huko kwa children home alelewe huko. By the way, hata mimi nimeitwa kazi TZ, naenda sika hapa.
Alafu ingine?
Sasa naenda siko, by the way, hiyo ndio kazi.
Unaenda kuroga watu TZ.
Aya, nini ingine reasoning? Okay, umesema aidha nimpeleke children's home ama mwenyewe ni leo. Alafu ingine?
Ama uite shosho yake na kwa hiyo boma mtoto atalelewa venye najua.
Hehe. He. Ehe.
Juu mama yake hajulikani kwenye yako.
Wewe.
Unajua shosho yake saizi amekaa kuchanganyikiwa.
How sure are you kwamba huyu shosho yake akikaa naye kwa boma Tulika shida.
Hayuko sawa. Hiyo maneno ilimfanya ako stress up. Imagine kijana hayuko, msichana hayuko, mzee wake hayuko. Mimi naye natoka. Niambie atakaa aje? Amekaa kuchanganyikiwa juu hata hana msaada.
Wacha kusemea, wacha kumsemea, wacha kumsemea.
Mimi namkusaidia akili.
Afadhali yeye mwenyewe angekuja akue hapa, alafu hata yeye pia tupate maoni yake. Wewe usiseme tu ati kwa hiyo boma mtoto hawezi akakaa hapo.
Hata umuite.
Eh?
Sawa?
Wewe ni kama kuna kitu unaficha.
Naficha nini? Mimi tena umeanza mambo na kuficha.
Hapana.
Wewe chukua mtoto wako uende umlee. By the way, unajua nimechoka. Kwanza nimekuwa kazi yangu, mkaniitisha tu sijui ndio kuniita nini hapa. Ningejua ni hii. Ho, singekanyaka hapo mguu yangu.
Eh, ndio nilijua hawezi kuja ukijua kama mimi niko hapa.
Nisingekuja. Ho, na ungejua hasira yenye niko nayo leo. We.
Nani anakosa hasira? Eh?
Nakwambia ukweli.
Eh.
Hasira yenye niko nayo sijui.
Hasira ya mkizi ni furaha kwa mvuvi.
Ehe. Maybe yani nakwambia ukweli.
Niitie shosho yake.
Nikuitie, si wewe mwenyewe umuite, kwani hauna simu?
Eh. Si ni shemeji yako?
Ati ni shemeji yangu.
Hmm?
Wewe si wewe unajua uko na namba yake, si wewe unaongea naye, mlikuwa mnasikilizana. Muite, wewe mwenyewe muite. Kwanza unamuita akuja afanye nini?
Sasa uamuzi ni mgani?
Wacha aite shosho yake aende na mtoto kama ameshindwa.
Bramwell. Waite shosha aende na mtoto.
Na kama hataweza kule.
Wewe hutaki.
Eh, mi sile.
Wacha aite shosho ya mtoto. Okay, shosho ya mtoto tuone vile mtoto, tuone vile
Sasa wewe unaona ni kama shosha atachukua mtoto.
mambo yenye nani anasema, shosho anasema.
Wewe sasa hutaki pia kupea huyu. Unajua huku umenipiga nasikia mwili inaniuma ndo naona najinyorosha nyorosha. Sasa niko tu sawa.
Huyu mtoto akae na watu wawili. Aidha shosho yake ama huyu anti.
Shosho yake ama anti yake. But
Ae.
Shangazi huyu.
wewe
Ah, mimi hapana.
Oh, utamlea.
sasa wewe umekataa hutaki mtoto.
Mtoto akae na watoto na watu wawili.
Mi sitaki mtoto.
Haya.
Shangazi ama mama mkwe.
Haya, kama hutaki basi. Give me the mic.
Ndio hii by the way.
Nipe mic yangu basi kama hutaki. Unajua we know, unasemanga we don't force issues and kama hautaki ni sawa. But wewe jua Mungu anakuona, sawa?
Wacha nione.
Eh, wewe umesema umeitiwa kazi wapi?
TZ naenda.
Unaenda TZ. Wewe unaenda kazi TZ. Wewe enda kazi gani umeitiwa?
Ah, wewe usitaki kujua kazi ni kazi.
Hii ya madawa tu, hii ya madawa tu.
Usitaki kujua.
Mara Pemba, mara sijui wapi.
Ni hivyo Zanzibar kwenyewe.
Eh?
Ameitiwa kazi ya madawa Tanzania.
Eh, Tanzania kwenyewe sasa.
Ni hivyo.
Eh?
Haina shida, wewe usitaki kujua.
Huko utakutana na jamaa anaitwa nani anakuanga huko atakunini.
Eh, Daktari maji marefu.
Atafanya nini? Sio mara ya kwanza kwenda huko.
Eh?
Unajua sisi tunajuana na yeye.
Unaendanga nini? Tuibie siri unaendanga nini?
Si ni kazi.
Tumezima kamera, unaendanga nini?
Nikuulize na wewe venye ulikuja, ah, kuna ile day ulinidanganya sijui umesema ndio niko ni kunipeleza.
Ah, tumezima kamera unaendanga.
Okay.
Hata angalia tu vile amejifunga kitambaa. Aki ni mrogi tu mwenyewe.
Ni kweli.
Eh?
Sasa inakuumia nini?
Pisi kamoja kametokea huku. Eh, ingine iko nyuma.
Inakuumia nini?
My people, mimi sina lingine, acha tupigie mama. Unasema tupigie mama ya msichana simu.
Eh, yes.
Fanya hivi, anti kama hautaki. And okay, sawa, ni sawa tu.
Mi zangu nimezichukua. Mi tutaonana.
Just walk away. Kama hautaki ni sawa. We jitoe tu.
Na hiyo kiarara nitakanga.
Eh, sawa. Hii nilibarikiwa na Mungu.
Bramwell. Wacha tuite mama tuone, lakini wacha tuite mama yake.
Hii ni mali.
Lakini Bramwell pia mimi nasema ulifanya vibaya, hata kama naita mama mkwe, lakini pia mimi kwa upande wangu ulifanya vibaya.
Ubaya wangu uko wapi ndugu? Mimi nataka niweke vitu wazi.
Ulifanya vibaya.
Si unaona? Ili siku moja shida isipatikane wasema ati wo nini nini nini.
Acha tu nimpigie simu, lakini mimi naona pia Bramwell ulifanya vibaya kwa sababu kuleta mtoto kwa kamera si kitu poa.
Ungeweka hii maneno wazi. Eh?
Na sasa mama akimkataa?
Ah, tutapata suluhisho tu.
Utarudi naye?
Ah, uko imekataa. Uko yangu imekataa.
Sasa utaachia nani?
Hata wanaweza nyima nini mimi shamba. Baba anaweza nyima mimi shamba nikaa na huyu mtoto.
Sasa utaachia nani?
Wewe unataka mimi ninyime shamba?
Sasa utaachia nani?
Eh? Unataka mimi ninyime nini shamba? Eh?
Hello.
Hello mama yangu.
Papa.
Unaendelea namna gani mama?
Hapa mimi wasiwasi tu vile watoto walienda. Hata sijui Penson yako wapi. Hata sijui Naomi naye alienda wapi. Na papa naye ni ugomvi tu nyumbani papa.
Ukomvi kila dakika.
Eh, papa yako siku hizi anakunywa pombe kumaliza chungu.
Mama, sasa fanya hivi.
Eh.
Tena mengine yametokea.
Nini tena papa?
Hebu kuja hapa kwenye tulikuwa last time usikize haya nayo tu.
Eh, wele papa.
Ni kama utatatua je.
Wele wa Israeli, wele papa.
Eh.
Eh.
Kuja wewe, kuja uyasikize.
Eh, sawa.
Utateki muda upi?
Kuna maneno tena papa.
Kuna maneno huku.
Eh, wele
Jaribu ufike usikie venye uone. Unaweza sort by the, si mambo mengi, ni mambo ya kusikizana tu.
Papa, na niko shambani papa. Nikuje tu papa.
Kuja tu hivyo, huku ni ushago, tunaelewa unalima. Kuja tu hivyo.
Aulile papa.
Ya, asante maicha.
Ye papa.
Sasa unaona bro, mimi nakujaribia cause me I'm trying to do this, my people, cause sitaki huyu mtoto abaki hivyo hivyo, ndo najaribu kusort hii mambo ndo tuone mtoto atabaki na nani. My people, mimi sina lingine, acha tungojee mama afike juu Bramwell amekataa na mambo yake. Wacha ningojee mama akifika basi nitawaambia. Tupatane next time. Bye bye.